Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na mwanadada Zarinah Hassan Zari Boss Lady, mrembo kutoka nchini South Africa, ambapo tunafahamu kwamba yeye ni wa Uganda. Kwa hiyo msije mkasema labda Zari ni Mkabul, Zari sijui ni na nani. Hapana, yeye ni Mganda kabisa kutoka nchini Uganda. So mwanadada huyu sasa hivi amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa hiki kitu ambacho akaweza kukifanya, na sisi tukaona kwamba ni kitu kizuri endapo mwana 2gether naye akakijua mapema kabisa kabla hakijapoa, kwa sababu kazi yetu tuisha kusanua kwamba ni kukusogezea kichochote kile ambacho kinaonekana kikiwa bado cha moto kabisa, tukakusogezea kikiwa hivyo hivyo, kwa sababu wanasema kwamba supu ya mchuzi, yani wanasema supu ya mbwa nitakiwa uinywe ikiwa bado ya moto, ikisha poa wagi inanuka, au sio? Kwa na sisi kazi yetu ni kukusogezea kitu kikiwa bado cha moto, kwa sababu kikisha poa hakina tena maana. So Zari ameweza kuibuka na gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba juzi juzi hapa kulitokea na ugomvi mkubwa sana, ugomvi mzito, ugomvi ambao kila mmoja alibaki anashangazwa nao. Ni baada tu ya Zari kwenda live kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuzungumza maneno fulani hivi ambayo kila Mtanzania nadhani alipanda juu kwa wale ambao waliyasikia, wale watu ambao ni wa mitandaoni walichukizwa sana kwa sababu waliwaita watoto wa Tanzania mara sijui ni vitoto vyenu havina akili na nini na vitu kama vile. Watu wengine wakasema kwamba mbona hata watoto wako ni wa Tanzania, ni wa Mtanzania kwa sababu Diamond si Mtanzania, mbona watoto wako Tiffah na Nillan ni wa Tanzania, lakini why unawaita watoto wetu ni watoto ambao hawana akili? By the way, ilikuwa ni gumzo sana, sitaki kurudia story kwa sababu yeshapitaga hayo. So leo hii tena mwanadada Zarinah Hassan Zari Boss Lady ameibuka na gumzo jingine bwana. Tunafahamu kwamba siku ile kipindi anazungumza yale mambo alikuwa anawarenga watu, baadhi wale watu ambao wanafuatilia familia yake, watu ambao wanatukana familia yake, watu ambao wanatolea maneno machafu familia yake. Akamtaja Karima Story, ambapo yeye alikuwa anamuita Karima Ushuzi. Maana yake ni jina lake ambalo anaona kabisa kwamba yani ni jina fulani hivi la hasira. Yani Karima Story akamuita Karima Ushuzi, unaona eh? Vile vile akamtaja Original East ambayo yeye alikuwa anamuita Original Full. Unaona, kwa hiyo ni majina fulani hivi ambayo alikuwa ni ya hasira, lakini alikuwa anawataja watu kama ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana familia yake. So akupendezeshwa na hicho kitu na huaga hapendi. Unaona? So baada ya kuwataja hakuchukua action yoyote ile, bali aliwataja tu na tukamwona Karima Story pia naye ameweza kumjibu kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kumwambia kwamba wewe unanifuatilia mimi nini? Unanizidi nini? Mimi ni mzuri, ni uzuri wangu hauna makeup, lakini wewe kila siku unapaka makeup. Maana yake Karima Story sasa anamponda Zari. Wewe umeshazeeka, mimi bado kijana, ndo kwanza mbichi, wewe una watoto sijui watano, mimi sina watoto. Unaona, yani tunapishana vitu vingi sana. Unashindwa kulea familia yako na baki unanifuatilia mimi, waga sikutaji, lakini unajipendekeza pendekeza kwangu. So Karima Story ni design kama kuonesha ameuzika au amekerwa na kile kitu ambacho Zari amekiongea, kwa sababu yeye alifanya na interview kabisa. Karima Story akasema kwamba maskini wa Mungu, sijawahi hata kumtaja Zari kwenye akaunti yangu ya Instagram vibaya. Unaona, na mtajaga kwa mema kabisa, lakini nashangaa nasema namtukana, namtusia watoto wake, mtoto wake sijawahi hata kumtaja kwenye akaunti yangu ya Instagram. Kwa design kama akaonyesha kwamba alikuwa amesingiziwa, unaona eh. Sasa hivi Zari kitu ambacho kuweza kukifanya ni kwamba kaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram kawa follow wale wa Mbeya wote na wakawa block, kwa sababu nikisema kwa unfollow kwa sababu yeye alikuwa hajawafollow, lakini wenyewe ndio walikuwa wamemfollow Zari. So amewa block, maana yake ni kwamba sasa hivi wakina Karima Story, wakina Original East wote hawawezi tena wakaona taarifa yoyote kutoka kwa mwanadada Zarinah Hassan Zari Boss Lady. Kwa hiyo ndio maana hata one day alishagawahi kwenda, alikuwa anazungumza tu kwenye, aliposti ka video kwenye Insta story yake, anasema kwamba wale wote ambao ni wambea, wale wote ambao hawapendi kuona mambo yangu, basi wani unfollow wenyewe, watoke kwenye akaunti yangu ya Instagram. Lakini aliongea hivyo ni kama tu vile kuwatishia, lakini leo kachukua hatua kabisa, manake kaamua yeye kwa block, manake hataki kabisa hata waone kichochote kile ambacho kinaendelea katika maisha yake. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi manake Karima Story hataona posti zozote kuhusiana na mwanadada Zari, Na vile vile Zari hataona posti yoyote kuhusiana na mwanadada Karima Story. Kwa hiyo inawezekana hata uchambaji huu sasa ukaishia hapo hapo, au beef ambalo lilikuwepo kati ya Zari pamoja na Karima Story ukaishia, kwa sababu kila mmoja hataona posti za mwenzake, na huenda kuziona mpaka labda awe na email nyingine au awe na account nyingine ambayo imemfollow Zari, kwa hiyo atakuwa anaona mle, au sio? Au atumie marafiki zake kumletea taarifa za Zari, lakini la sivyo basi Karima Story hataona. Vile vile Zari, kwa sababu Zari pia anaonekana ni mteja au ni mmoja kati ya watu ambao wanamfuatilia Karima Story, kwa sababu ye mwenyewe anasema kwamba bwana Karima Story gani anatukana mtu, huwezi ukamshtaki mtu pasipokuwa na ushahidi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Zari pia aga anamfuatilia sana Karima Story, ndio maana aliweza kuona mambo baadhi kwamba anatukaniwa watoto wake na nini kwa Karima Story. Kwa hiyo maana yake kuanzia leo Karima Story na yeye vitu vyake havitakuwa vinaonekana kwa Zari, kwa sababu Zari kama block. Kwa maana yake hamna kichochote kile ambacho Karima Story atakuwa na kiposti alafu Zari anakiona, labda Zari atumie watu kumfikishia taarifa. Vile vile hata kwa Original East naye vile vile ni mambo yale yale kwamba hataweza kuona kichochote kutoka kwa Zari, vile vile Zari hataona kichochote kutoka kwa Original East. Jamani, haya mambo sijui yataisha lini. Naona ugomvi unazidi kuwa ugomvi. Zari na Watanzania, kuna baadhi wanampenda, kuna baadhi design kama walimind kuanzia siku ile. Kuna wengine ambao walikuwa wanampenda lakini kuanzia siku ile wakamchukia kwamba kumbe Zari anadharau, kumbe Zari sijui nini, unajua zile. Lakini Juma Lokole anasema kwamba jamani, kwa wale wote ambao mnajua mnamfuatilia Zari alafu mnapauka maisha ya shida, maisha ya ziki, maisha fulani magumu, alafu mnamfuatilia Zari, ya nini? Ya nini kujisumbua jamani? Tafuteni pesa zenu bwana. Au sio? Huyo ni Juma Lokole bwana, anasema tafuteni pesa zenu ili na nyie one day mje muwe muishi maisha ya kifahari kama ambayo anaishi Zari, kwa sababu Zari ni moja kati ya wanawake ambao tunaamini kwamba anaishi maisha fulani ya kifahari, hata kama anaigiza, lakini ni maisha fulani ya kifahari sana, na wanawake wengi wa Kitanzania wanamchukulia kama role model wao, kwamba one day wanatamani pia wawe kama Zari, au sio? Hiyo kama mtu unamfuatilia Zari basi mfuatilia kwa mazuri, mfuatilia kwa lengo la kutaka kujifunza kitu kutoka kwake, na sio kumfuatilia ili kumponda au kupata weakness fulani hivi alafu wewe picha nayo umtukane, umfanye nini, umbeze, sio kitu kizuri. Ndio maana hata Zari kipindi ameenda live akasema, jamani, kama mtu unanifuatilia mimi, kama unanipenda basi usinitukane, nifuatilie, iga mazuri yangu, kwa sababu labda umenifollow kwenye account yangu ya Instagram kwa lengo la kujifunza vitu kutoka kwangu. So utajifunza saa ngapi kama ndo mwisho wa siku unaishia tu kunitukana, kunifanya nini, na kwa sio kitu kizuri. Jifunze kutokana na mtu ambaye amefanikiwa. Na kweli ukijifunza kutoka kwa mtu ambaye hajafanikiwa, maana yake hata wewe utafel, au sio? Ya, unatakiwa ujifunze kwa mtu ambaye kafanikiwa ili ufanikiwe zaidi au ufanikiwe kama yeye. Na ndo kitu ambacho hata Zari pia aliwashauri walio wengi kwamba msiishie tu kunitukana na nini, lakini chukueni yaliyo mazuri kutoka kwangu zeni yawe mafunzo kwenu kwamba bwana, mimi nimepata hiki kutoka kwa Zari, naweza nikakifanya kikawa kitu fulani kwenye maisha yangu, alafu na mimi kikanitoa kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine, au sio? Yani kitu kama hicho hapo hivyo. So Zari kawa ni follow watu wote wa Mbeya ambao walikuwa wanamfuatilia, waliokuwa wanamsema kwamba baya, wakina Karima Story, wakina Original East, sijui wakina nani, wakina katibu wa Umbea, nadhani kwa sasa hivi hawatakuwa tena wanaona taarifa kuhusiana na Zari. Katibu wa Umbea pia na yeye inaonekana anamuunga mkono Karima Story kwamba Zari bwana ana kiburi, ana dharau, kwa sababu haiwezekani kututukania watoto wetu wa Kitanzania wakati ye mwenyewe ana watoto wa Kitanzania vile vile. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi kifanya kusubscribe, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.